Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala khairi khalqihi nabiyina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi wastanna bisunnatihi ila yaumiddin. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala kwa neema zake ambazo hazina idadi wala hesabu, na baada ya kumsalia na kumsalimia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea leo na kitabu chetu Bulughul Maram min Adillatil Ahkam cha Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, na sharhi yake Tawdihul Ahkam ya Sheikh Abdullah al-Bassam rahimahullahu ta'ala aidan. Tukiwa tumeshaingia mwezi 17 Jumada al-Akhirah funguo 9 mwaka 1443, sawa na tarehe 19 mwezi wa kwanza mwaka 2022. Tunaanza leo na mlango mpya katika kitabu Sala, baada ya kumaliza babu sifati sala ambao ulituchukua miezi kadhaa. Natumai tutakuwa tumeshafahamu namna ya kusali na namna alivyosali Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili nasi tusali kama alivyosali yeye, kama alivyosema alayhi salatu wassalam, sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona mimi nikisali. Na taban tumemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia hadithi zake na masimulizi waliotusimulia masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim. Kwa hiyo leo insha Allah tutaingia katika mlango mpya, babu sujudi sahwi, mlango wa sijida ya kusahau, na katika mabano imewekwa wa sujudi tilawati wa shukri, na imekuja katika tabaa nyingine wa ghairihi. Yani mlango huu unaeleza sijida ya kusahau, yani ikiwa mtu imetokezea katika swala yake amesahau, basi kuna sujud inaitwa sujudu sahwi. Lakini pia tutaangalia katika mlango huu sujudi tilawati wa shukri, sijida ya kisomo, yani mtu akisoma Qur'an kuna sehemu zinatokezea kwamba zina maudhui ya kusujudu, kwa hiyo inatakiwa sehemu kama zile kusujudu. Kwa hiyo sujudi ile inaitwa sujud at-tilawa, sijida ya kisomo. Washukri, na sijida ya shukrani ambayo mtu akipata neema au akiondoshewa jambo ambalo zito, jambo baya, basi anaporomoka kwa ajili ya kumsujudia Mola wake. Kwa hiyo hii ndiyo mada ya mlango wetu huu. Tuanze na mukaddima, utangulizi wa mshereheshaji Sheikh Abdullah Al-Bassam rahimahullah, akianza kututangulizia mlango wetu huu kama ilivyo kawaida ya mlango wote unaanza na utangulizi. Anasema rahimahullah, saha ani shay'i sahwan, yani amesahau kitu kwa kusahau, yani dhahala anhu, yani ameghafilika nacho. Sawa, wa ghafala qalbuhu anhu ila ghairihi, na moyo wake ukaghafilika kutokana na kitu kile na kuelekea sehemu nyingineyo. Sawa. Kwa hiyo fasahu, kwa hiyo sahau dhuhulun wa ghaflatun amma kana fi dhikri. Kwa hiyo kusahau ni ile kitu kukutoka kabisa katika nafsi na kughafilika nacho, kile ambacho ulichokuwa unakikumbuka, kitu ambacho ulikuwa kipo katika akili yako na kikumbuka, baadaye kikakutoka kabisa, hiyo ndio inaitwa sahau. Na bahati nzuri kwamba neno hili la Kiarabu linaendana kabisa na neno letu la Kiswahili la kusahau. Sawa? Kwa hiyo hatupati tabu katika kulisherehesha sana neno hili. Kwa hiyo asahu fi sala, kwa hiyo kusahau katika sala, yani annisyanu fiha, ndo ile ile kusahau tayari. Kwa hiyo asahu maana yake ni annisyan, ndio hiyo hiyo, ina maana moja ya kusahau.
Tayib, amesema Ibn al-Athir, as-sahwu fi shay'i tarkuhu min ghairi ilmin, yani umesahau katika kitu, yani ni ile kukiacha bila ya kujua. Wasahu ani shay'i, na kusahau kutokana na kitu, yani tarkuhu ma'al ilmi bihi, ni ile kukiacha huku unakijua, ni kukiacha huku unakijua, kama ilivyokuja katika Quran, fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun. Sawa, Ole wao wenye kusali ni wale ambao kutokana na sala zao wanasahau, yani yatrukunaha ma'al ilmi biha, wanaziacha pamoja na kujua ule wajibu wake, lakini wanaziacha. Hiyo ndiyo maana asahu an. Sawa, Kwa hiyo kuna asahu fi, kusahau ndani yake, yani hii ndo maana ya kusahau, na kuna ile sahu an, ile ni kama ni kudharau na kuto kujali kitu. Naam. Wameeleza wanazuoni kuhusiana na maana tofauti ya asahu na annisyan na ghafla. Yote haya ni alfadhun mutaradifa, ni maneno yanayofanana kimaana. Na yote yanakusanyika katika dhuhulul qalbi anil ma'lumi fil hafidha, ni ile kughafilika moyo kutokana na kitu kilichokuwa kikijulikana hasa katika akili. Hiyo inapelekea maana hiyo. Kwa hiyo maneno yote haya asahu, annisyan, alghafla, yote yanazunguka katika maana hiyo. Amesema Ibn al-Qayyim rahimahullah kwamba kana sahu nabii sallallahu alayhi wasallam fi salah, ilikuwa sahau ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika sala, min tamami ni'mati llahi ta'ala ala ummatihi, ni katika ukamilifu wa neema ya Allah azza wa jalla juu ya umma wake. Yani ile kusahau kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo neema kwetu tayari. Kwa nini? Ni katika neema, ni ukamilifu wa neema ya Allah, wa ikmali dinihim, na katika ukamilifu wa dini yake, yani dini yetu sisi Waislam, liyaktadu bihi fima yashra'uhu lahum inda sahwi, ili kwamba umma wake upate kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam pale wanapotokezewa na kama yale yaliyotokezewa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa? Tujalie ingelikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusahau, je, sisi tulivyosahau au tukisahau tutafanya nini? Nani atayekuwa kigezo chetu? Tungepata tabu kidogo, maulama wangepata tabu kuumiza akili, tufanye nini na nini. Lakini alhamdulillah Mtume sallallahu alaihi wasallam amesahau, na sisi tumepata kigezo kizuri kwake yeye. Kwa hiyo hata tukisahau hatupati tabu, tunajua tu kwamba tunafanya hivi na hivi, basi sala inakuwa imetimia. Kwa hiyo hiyo ni katika neema, ni katika ukamilifu wa dini hiyo, kusahau kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala muharriruhu, amesema mhariri wake kwamba min hikmati sahwi sallallahu alayhi wasallam tahaqququ bashariyatihi, yani katika hikma ya kusahau kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam ni ile kuthibitika ubinadamu wake, ni kuthibitika ubinadamu wake, lialla yakuna lilghulati madkhalun fi i'taihi shay'an, yani ili isije ikatokezea kwa wale alghulat, yani waliochupa mpaka katika kumtukuza Mtume sallallahu alayhi wasallam, wasije wakapata madkhalun fi i'taihi shay'an min sifati alilahiyya, wasije wakapata mwanya wa kumpa Mtume sallallahu alayhi wasallam kitu katika sifa za uungu. Sawa, Wasije wakapata mwanya, maana ingelikuwa hakusahau Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake, wangelisema mnaona si mtu wa kawaida. Na taban si mtu wa kawaida, lakini ingelipelekea wao kuzidi kumtukuza na kumpa sifa za uungu, kumtoa katika ule ubinadamu. Lakini hii kusahau kwake inatuthibitishia sisi kwamba yeye ni miongoni mwetu sisi, kwamba ni binadamu mwenzetu. Warububia bismi ta'dhim, na wangelimpa sifa za Uendeshaji wa ulimwengu kwa jina la utukufu. Sawa eh? Taban, kwa hiyo wangelimtoa katika sifa za ubinadamu wangelimpeleka katika sifa za uungu, lakini hiyo kusahau kwake ndiyo iliyowatoa huko, Walidha qala sallallahu alayhi wasallam, na kwa sababu hii basi amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innama ana basharun mithlukum, hakika mimi ni binadamu kama nyinyi. Na hii ni amri aliyoamrishwa na Allah jalla jalalu, aseme qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya, sema hakika si vinginevyo mimi ni binadamu kama nyinyi, isipokuwa mimi nafunuliwa wahi. Yuha ilayya annama ilahukum ilahu. Kwa hiyo tofauti ni kwamba yeye anafunuliwa wahi, na tofauti ziko nyingi, hatuwezi hata kumkaribia sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini lengo hapo ni kuonesha ubinadamu wake. Kwa hiyo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innama ana basharun mithlukum, hakika si vinginevyo mimi ni binadamu kama nyinyi. Ansa kama tansaun, mnasahau kama ambavyo nyinyi mnasahau. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasahau kama ambavyo sisi binadamu wa kawaida tunasahau. Kwa hiyo anasema faidha nasitu fadhakkiruni, sasa nitaposahau basi nikumbusheni, nitaposahau nikumbusheni. Hadithi hiyo rawahu al-Bukhari wa Muslim, imepokewa na Imam Bukhari na Muslim. Tutakuja kuiona huko ndani insha Allah, miongoni mwa hadithi za mlango huu insha Allah. Sasa kuna hikma gani ya hii sijida ya kusahau? Anatueleza hapa mshereheshaji Sheikh Abdullah Al-Bassam rahimahullah, anasema kwamba amma hikmatu sujudi sahwi fahuwa irghamun lishaitan. Hikma ya hii sijida ya kusahau ni kumdhalilisha sheitani. Hikma yake ni kumdhalilisha sheitani ambaye kazi yake ni kuwatia watu wasiwasi hasa katika ibada zao na kuwasahaulisha mambo. Sawa eh? Sasa inakuja hii sida ya kusahau kumdhalilisha yule sheitani ili asifikie yale malengo ya kumharibia mja swala yake. Sawa eh? Kwa hiyo inakuja irghamun lishaitan, na hii irgham asli yake ni ile raghima anfu, yani imegaragara kwenye mchanga pua yake. Sawa eh? Wanatumia Waarabu raghima anfu fulan, yani imegaragara pua katika mchanga, imegaragara pua ya fulani katika mchanga, kuonesha kwamba amepata idhlali ya hali ya juu. Maana sehemu tukufu kwa mwanadamu ni uso wake, ndiyo eh? Hii ndio sehemu ambayo inayomlinda mtu heshima yake na inayoonesha yuko vipi mtu yule, ndiyo eh? Kwa hiyo ikiwa kwamba pua yake imegaragara kwenye mchanga, kwenye tope, alafu akenda mbele za watu atajihisi vipi? Atajihisi ni mtu duni kabisa na hatoweza kutizama watu kutokana na ile hali aliyokuwa nayo. Kwa hiyo hiyo ndiyo maana ya irghamun lishaitan, yani ni kumdhalilisha sheitani, kumuonesha kwamba yeye hana uwezo wowote mbele ya kuharibu ibada za waja. Sheitani ambaye alladhi huwa sababu nisyani wasahwi, ambaye yeye ndiye sababu ya kusahau. Lakini pia hikma nyingine, wa jabrun linnuqsani alladhi taraa fi salah, na pia ni kuziba ule upungufu ambao umetokezea katika swala. Sawa eh? Inakuja sujudu sawi kuziba ile ikhtilaf na ile kasoro iliyotokezea katika swala. Wa irdaan lirrahman, na kwa kumridhisha mwingi wa rehma, kumridhisha Allah mwingi wa rehma, biitmami ibadatihi, kwa kukamilisha ibada yake, wa tadaruki taatihi, na kudiriki kumtii kwake. Wallahu alam, na Allah anajua zaidi katika hikma zilizomo katika hii sujud as-sahwi. Tayib, hiyo ilikuwa ni kwa upande wa sujud as-sahwi. Ama tukija katika sujud at-tilawa, ipo katika vitabu vingine.
Sujudu tilawa na sujudu shukri, eh? Zimewekwa zote, si ndio? Ndio Shamami. Tayib. Sujudu tilawa sasa, anasema sijida ya kisomo. Sujudu tilawati sunnatun muakkada. Hii sujudu tilawa ambayo tulieleza kwamba ni pale kunapotokezea aya katika Qur'an ambayo inayoamrisha kusujudu au yenye maudhui ya kusujudu. Kwa hiyo hii sijida ya kisomo ni sunna iliyosisitizwa, laisa biwajibin inda aljumhur, si ya wajib, yani si ya lazima kwa wanazuoni wengi. Wanazuoni wengi katika almadhahib alarbaa, madhahibu nne za fiqhi, wamekwenda kwamba ni sunna, kwa maana mtu hapati dhambi ikiwa hakusujudu hiyo sujud at-tilawa. Wa huwa wajibun inda alhanafiyya lilamri biha, nayo ni wajibu kwa mahanafi katika madhhabu ya Imam Abi Hanifa, sujudu tilawa ni wajib lilamri biha, kwa sababu imeamrishwa katika baadhi ya aya, fasjudu lillahi wa'budu, kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Kwa hiyo ni amri, na kutii amri ni jambo la lazima. Al-amru yaqtadhi alwujub, amri inamaanisha uwajibu na ulazima wa kutekeleza lile lililoamrishwa. Tayari. Tayib. Kama ilivyo aya hiyo katika Suratul Najmi aya ya mwisho kabisa, na katika Suratul Alaq Iqra aya ya mwisho kabisa na kadhalika. Tayib. Wayasjudu alqari'u walmustami', na katika hii sijida ya kisomo ni sunna kwa anayesoma ile Qur'an na yule anayesikiliza kusujudu. Ni sunna kwake yeye kusujudu, msomaji na msikilizaji. Duna sami'i alladhi la yaqsidu al-istima', sio yule msikilizaji ambaye hakusudii kusikiliza. Sawa, yule msikilizaji ambaye hakusudii kusikiliza yeye hatolazimika au haitosuniwa kwake yeye kusujudu. Kwa mfano Qur'ani inasomwa, sawa, pahala, lakini wewe umeshughulika na kazi nyingine huisikilizi, basi pale inakuwa kwamba si lazima kwako wewe kuifuata ile, yani kufuata ile sijida. Tumeelewana vizuri eh? Tayib. Wayaqulu fi sujudi tilawa, na anasema katika sijida ya kisomo, ma yaqulu fi sujudi sulbi sala, yale ambayo atakayosema katika sijida zile za sala za ndani. Sawa eh? Yani dhikri gani ambayo atatakiwa asome? Ni dhikri ile ile ambayo atakayoisema wakati wa kusali na wakati wa kusujudu hizi sijida za swala za kawaida. Tayib. Wayaqulu wa in zada fihi fahasan, ikiwa atazidisha dhikri nyinginezo, yani ikiwa atazidisha dhikri ambazo zimekuja katika sujud, basi si jambo baya. Tumeelewana vizuri eh? Afwan. Tayib. Sujudu shukri, sijida ya kushukuru. Sasa sijida ya kushukuru, wa huwa yustahabu inda tajaddudi ni'am, nayo inasuniwa wakati wa tajaddud an-ni'am, yani kuboreka zile neema au kuwa mpya zile neema. Mtu nayo neema lakini yani ikaongezeka ile neema au ikaboreka zaidi, sawa eh? Wandifai niqam, na kuondoka katika niqam, katika madhara au katika janga limekuepuka, basi ni sehemu ya kusujudu. Sawan akanat ammatan, sawa sawa ikiwa ni ile neema ni ya ujumla, yani ya watu wote, am khasatan bisajid, au ni maalumu kwa yule anayesujudu. Sawa.
Kwa hiyo inawezekana ikawa ni neema ya wote, kwa maana tulikuwa tuna shida ya mvua, tumesali tukasali tukaomba, siku moja ikanyesha mvua, alhamdulillah. Kwa hiyo tunaporomoka pale kumsujudia Allah jalla jalaluhu kwa neema ile. Kwa hiyo ile ni sijida ya kushukuru, sawa eh? Tunamshukuru Allah, lakini ni ama kwa watu wote, si ya yule mwenye kusujudu tu peke yake. Tunaelewana vizuri eh? Lakini kuna sijida nyingine za maalum kwa yule anayesujudu, pengine alikuwa anatafuta sababu ya kutafuta riziki, amehangaika amehangaika, lakini siku moja Allah akamfungulia, kwa hiyo anasujudu. Alikuwa anatafuta mume au mke, sawa eh? Nategemea Allah akamjalia akapata mwenye kheri na mtu ambaye alikuwa akimtarajia au zaidi, basi anasujudu. Alikuwa anatafuta kizazi muda mrefu amepata, anasujudu. Kwa hiyo hizo ni maalum kwa yule mwenye kusujudu. Kwa hiyo hii sijida ya kushukuru inakuwa ni kwa yule ambaye anaye sujudu, au kwa ikawa ni ya ujumla kwa watu wote, sawa eh? Tayib, wasifatuhu wa ahkamuhu, na sifa yake wasifatuhu wa ahkamu, na sifa zake na hukumu zake, kasujudi tilawa, inakuwa kama sijida za kisomo ambazo tutakuja kuziona biidhnillahi azza wa jalla, sawa eh? Sasa mtu akisema sisi si kila siku tunakuwa tuna neema za Allah, kwa nini tusisujudu hii sijida ya kushukuru kila siku eh? Taambiwa hapana, hakufundisha hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofundisha Mtume sallam, yani pale inapotokezea neema mpya pale ndipo unapo sujudu, sio hizi ambazo uko nazo. Hizi ambazo uko nazo tumefundishwa namna ya kushukuru kila siku, sawa eh? Kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba anapambazuka mtu kwa kila kiungo katika mwili wake kinastahiki kutolewa sadaka, na viungo vya kila binadamu aliyekamilika ni viungo vingapi? 360, sawa eh? 360. Ukisahau wewe kumbuka ile nyuzi zile za sakal, si ndo sakal lina nyuzi 360, si ndio? Kwa hiyo viungo vya mwanadamu ni 360. Kwa hiyo kila kiungo kinatakiwa kitolewe sadaka ukiamka. Kuamrisha mema ni sadaka, kukataza maovu sadaka, kumsaidia mtu sadaka, sawa eh? Maneno mazuri sadaka, yani kila wema ni sadaka. Lakini sasa ufupisho wa yote hayo ni zile rakaa mbili ambazo mtu anazozisali wakati wa dhuha, sawa eh? Zile rakaa mbili ambazo unazozisali ule wakati wa dhuha, basi zile zinatosheleza sadaka, yani unakuwa kama umetolea sadaka viungo vyako vyote kabisa, sawa eh? Ni neema kubwa hiyo, ni jambo kubwa kabisa la kumshukuru Allah, na kila ukishukuru ndipo unapozidishiwa zile neema, sawa eh? Na ndio maana kila ukiwa unaisali hii dhuha, basi utaona kwamba neema zinazidi kukumiminikia na kukumiminikia ukiwa na kawaida ya kuisali hii japo rakaa mbili, sawa eh? Kwa hiyo tukipata wasaa tu tunaisali, na hiyo ndo njia ya kushukuru hizo neema za kila siku. Lakini zile neema ambazo zinakuwa ni zinatokezea, zile zinashukuriwa kwa sijida ya kushukuru. Tayari eh? Tayib. Haya sasa tuanze na hadithi ya kwanza katika mlango wetu huu, ambayo kwangu mimi itakuwa ni nambari 265 tokea tuanze kitabu chetu hichi. Anasema rahimahullah, an Abdullah ibn Buhaina radhiyallahu anhu, kutoka kwake bwana Abdullah bin Buhaina radhi za Allah ziwe juu yake, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika bwana mtume rehma na amani ziwe juu yake, salla bihim adh-dhuhra, Aliwasalisha masahaba sala ya dhuhuri siku moja, aliwasalisha masahaba sala ya dhuhuri. Faqama fi rak'ataini alulayaini, akasimama katika zile rakaa mbili za mwanzo, yani walam yajlis, na hakukaa, yani hakukaa ile tashahudi ya kwanza ya rakaa zile mbili za mwanzo, bali alisimama tu moja kwa moja. Faqama nnasu maahu, watu wakasimama pamoja naye. Faqama nnasu maahu, watu wakasimama pamoja naye. Hatta idha qada as-sala, mpaka alipomaliza sasa kuswali. Wantadhara nnasu taslimahu, na watu wakasubiri salamu yake. Wantadhara nnasu taslimahu, na wakasubiri watu salamu yake. Kabbara wa huwa jalisun, alileta takbira hali ya kuwa amekaa. Sawa, Kabbara wa huwa jalisun, alileta takbira hali ya kuwa amekaa. Yani hapo ndo kashamaliza hapo rakaa ya nne. Kabla ya kutoa salamu, wasajada sajidataini kabla an yusallim, akasujudu sijida mbili kabla ya kutoa salamu. Thumma sallama, kisha akatoa salamu. Tayari hapo Akhrajahu saba, hadithi hii wameitoa maimamu saba. Wa hadha lafdhu al-Bukhari, na hili ni tamko la Imam al-Bukhari. Wa fi riwayatin li Muslim, na katika riwaya ya Imam Muslim imekuja kwamba yukabbiru fi kulli sajdatin, analeta, alikuwa akileta takbira wakati huo wa kusujudu hizo sijida mbili. Yukabbiru fi kulli sajdatin, akileta takbira katika kila sijida. Wa huwa jalisun, hali ya kuwa amekaa. Sawa, Analeta takbira katika kila sijida hali ya kuwa amekaa. Yani Allahu akbar, yani alikuwa haendi tu hivi hivi kimya kimya, bali alikuwa akileta takbira zile zile ambazo zinazoletwa anapokwenda na kurudi. Wasajada nnasu maahu, na watu wakawa na sujudu pamoja naye kwa kusikia zile takbira. Makana ma nasiya min aljulus, yani ni pahala au ni sehemu ya yale aliyoyasahau katika kikao kile cha tashahud. Hizi sijida mbili zikawa makana, zikawa ni sehemu ma nasiya ya kile alichokisahau minal julus, katika kile kikao cha tashahud. Tayari hapo. Kwa hiyo hiyo ndo hadithi ya kwanza katika mlango wetu huu wa sijida ya kusahau. Tuangalie sasa mufradatul hadith, maneno yaliyomo mapya katika hadithi hii. Aliposema al-ulayaini, ar-rak'ataini al-ulayaini, rakaa mbili za mwanzo. Hapa ni tathniyatu ula, ni uwili wa neno ula. Ula ni kitu cha kwanza ambacho kina sifa ya muannath, ya kike. Chenye sifa ya kiume kitaitwa al-awwal, sawa? Chenye sifa ya kike kitaitwa al-ula. Tayari hapo. Kwa hiyo kwa kuwa hizi rakaa zina sifa ya kike, basi ndo zimeitwa al-ulayaini, rak'ataini al-ulayaini. Tayari. Tayib, hakuna maneno mengi mapya kwa kuwa mengi tumesha yasherehesha hapa. Twende moja kwa moja katika ma yukhadhu min alhadithi, mafunzo yanayopatikana katika hadithi hii. Anasema rahimahullah, fihi dalilun, katika hadithi hii kuna dalili ala anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam saha fi salati dhuhri, kwamba alisahau katika swala ya adhuhuri. Faqama an at-tashahhud al-awwal, akasimama na kuiacha ile tashahudi ya kwanza. Tashahudi ya kwanza aliiacha, walam yajlis, na hakukaa. Fatabi'ahu ashabuhu ala dhalik, masahaba zake wakamfuata katika hilo, hawakukaa kama ilivyo kawaida ya masahaba, walikuwa wakimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dogo na kubwa. Sawa, Katika dogo na kubwa wakimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata kama wakiona kwamba hivi tunavyofanya tofauti na vile ilivyo kawaida, lakini wanajua kwamba huenda mambo yamebadilika, kwa sababu wahyi ulikuwa unateremka kila wakati. Sawa, Naam. Kwa hiyo kama anavyosema hapa, walaallahum habu tasbiha bihi, Na huenda walihofu, waliogopa kumletea tasbihi na kumzindua Mtume sallallahu alaihi wasallam katika lile, idh dhannu anna amran qad taraa fi hukmi salah, kwa sababu wamedhania kwamba huenda kukawa kuna jambo limetokezea katika sala, sawa, Yani jambo jipya kwamba labda hakuna kukaa katika tashahudi ya kwanza, sawa. Kwa hiyo walikuwa wanafikiria hivyo, sije kuwa kuna jambo jipya na sisi tukajitia kimbele mbele, sawa. Na hivyo ndivyo inavyotakiwa. Wakati mwingine mtu udhanie, hasa uwadhanie wale wanaojua. Ikiwa unaona kwamba wanafanya mambo ambayo unahisi kama wewe hayako sawa, Kitu cha mwanzo unatakiwa uwadhanie vizuri, pengine mimi ndo sijui, sawa. Hiyo itakuweka salama zaidi kuliko kujiona wewe unajua zaidi kuliko wao. Taban ikitokezea katika sala jambo kama hilo, inatakiwa mtanabahishe, kwa sababu sasa hivi wahi hauendelei, wahi umekatika. Lakini tunazungumzia haya masuala ya kiujumla yanayotokezea, basi inatakiwa kwamba tudhanie vizuri. Kwa mfano kama watu walikuwa wakilaumu mashehe kuwaingiza Wakristo msikitini au misikitini, jambo hili lilikuwa linapingwa, mbona mashehe hawa wamewaingiza msikitini hawa wasokuwa Waislamu? Kwa hiyo wamehudhuria pale wakawa wanasikiliza mada zinazotolewa, alafu wakaondoka. Basi wakawa wanalaumiwa, lakini kumbe ni jambo ambalo linafaa katika dini. Ni jambo ambalo linafaa katika dini, kwa sababu ukiliangalia kwa mtazamo wa juu hivi, mtazamo wa watu wa kawaida atasema jambo baya sana hivi, halifai. Lakini ukirudi kwa wenye ilmu anakwambia hili jambo linafaa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kufanya kitu kama hichi, kwamba alimfunga Bwana Thumama yule ambaye hakuwa Muislamu, alimfunga msikitini kabisa, sawa. Akawa anasikia Qur'ani, anasikia da'wa, anasikia mawaidha, sawa, na yeye si Muislamu. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo ni jambo ambalo linafaa ikiwa kuna maslahi ya kufanya hivyo, hasa katika hayo maslahi yaliyoonekana hapo ya kuwalingania zaidi na kuwapa fursa ya kusikiliza na kuangalia pengine watu wanavyoswali, huenda wakavutika. Na hiyo ni katika hii misikiti ya ambayo si Al-Haramain, si msikiti wa Maka na Madina. Hiyo taban hairuhusiwi moja kwa moja, hata kuingia kwenye ile mipaka yake ile kabla ya misikiti hairuhusiwi, sababu hilo ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu ameshaliharamisha. Ya ayyuhalladhina amanu innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu almasjid alharama ba'da amihim hadha, enyi mlioamini, hakika washirikina, yani wasokuwa Waislamu, ni najis, basi wasikaribie msikiti wa Maka baada ya mwaka wao huu. Sawa, baada ya mwaka wao huu wasikaribie msikiti wa Maka. Kwa hiyo hiyo ndio iliyopiga full stop kwamba hairuhusiwi katika misikiti ile mitukufu. Ama katika hii misikiti yetu ya kawaida inaruhusiwa ikiwa kutakuwa na nini, na haja. Kama hakuna haja basi na ndio maana katika baadhi ya nchi kuna utalii unaoitwa utalii wa misikiti. Utalii wa misikiti, sawa. Kwa maana wakiwapokea watalii ambao si Waislamu, basi kuna sehemu za misikiti wanapelekwa, lakini kabla ya kuingia anaambiwa kwanza, anapewa taratibu kwanza za msikiti. Msikiti hapa inatakiwa taratibu, sinyanyue sauti, uwe kama mwanamke umejistiri vizuri. Kwa hiyo kunaandaliwa pale kama na hijabu na nini au mitandio au na kadhalika, kama kwetu kanga, sawa, Zinaandaliwa, halafu anaingizwa pale, sawa. Katika ile ile kuingizwa na kutembezwa ni njia ya kufanyiwa nini? Dawa, sawa. Anaelezwa namna Waislamu wanavyoswali, Anaelezwa watu wanavyotia udhu, sawa Kwa hiyo ni mambo anayopewa ya kiimani. Wao wanaona kwamba ni utalii, lakini kumbe ni sehemu ya kuwafanyia dawa, sawa. Kwa hiyo njia kama hizo ni nzuri sana kuzitumia katika nchi kama hizi zetu. Tusikatae tusema utalii utalii, lakini tutafute njia mbadala za kuboresha huu utalii, sawa. Kwa njia kama hizo, wale wanaokuja wakija, basi waondoke na ile athari ya Uislamu. Tayari hapo Tayib. Dhakara sallallahu alayhi wasallam tarkahu lihadhihi aljalsa, yani Mtume sallallahu alayhi wasallam alikumbuka kuacha kwake kikao hichi, watashahuda fiha wa huwa fi sala, na ile kuleta tashahud katika kikao hichi hali ya kuwa yumo ndani ya swala, alikumbuka kumbe nimeacha, sawa. Kwa hiyo ile ilimpelekea sasa, falamma anha ad-du'a alladhi ba'da at-tashahhud al-akhir. Sasa alipomaliza dua ile ambayo ni baada ya tashahud ya mwisho, kama tulivyoziona zile dua nyingi zinazoletwa baada ya tashahud ya mwisho, sajada qabla salami sajdataini, hapo ndipo aliposujudu kabla ya kutoa salamu sijida mbili kwanza. Yani kishamaliza tashahud kila kitu, akaleta sijida mbili, alipomaliza ndo akatoa salamu. Huma sajdata as-sahwi, hizo zinaitwa sijida mbili za kusahau. Hizo zinaitwa sijida mbili za kusahau. Tayib. Na je, kama hakukumbuka ndo anatoa salamu au sio? Atatoa salamu alafu baadaye atakumbushwa, kama tutavyokuja kuona kwenye hadithi nyingine, uliacha pale, ala, basi analeta pale pale alipokumbushwa sijida mbili, alafu anatoa salamu nyingine. Tayari hapo Ikitangulia salamu inabidi lazima hizi sijida mbili uje uzitolee salamu nyingine. Kama haikutangulia salamu, basi ile salamu moja inakusanya zote hizi. Tunaelewana vizuri Naam. Vile vile katika tunayojifunza kwamba anna sajdata isahwi, kwamba sijida mbili za kusahau kasujudi sulbi sala, ni kama zile sijida za ndani ya swala, kama zile sijida za ndani ya swala, min haithu takbir, kwa mfumo ule wa kuleta takbir, wal hay'a, na vile ilivyo, wama yuqalu fihima, na yale ambayo yanayosemwa katika dhikri za ndani yake. Kwa hiyo fahuma dakhilatani fi umumi al-amri, kwa hiyo hizi zimo ndani katika ujumla wa amri, bi adhkari sujudi, wa zile adhkari za kusujudu. Kwa hiyo dhikri zozote zile za kusujudu unaweza kuzileta katika hii sijida ya kusahau. Walau kana lahuma dhikrun khasun labayyanahu sallallahu alayhi wasallam, yanasema lao ingelikuwa kuna dhikri maalum basi angelibainisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kwa kuwa hakubainisha dhikri maalum Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi hiyo inaonesha kwamba ni dhikri zozote zile ambazo tunazileta kikawaida, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, unaweza ukazileta katika sijida ya kusahau. Sawa. Kadhalika katika tunayojifunza kwamba anna sujuda sahwi yakunu qabla salam, kwamba hii sijida ya kusahau inakuwa kabla ya salam. Wasayati lahu tamamu bahthin insha Allahu taala, na utakuja ufafanuzi na uchambuzi zaidi huko mbele kuja kueleza namna gani inavyotakiwa hizi sijida ziletwe kabla ya salamu au ziletwe baada ya salamu. Tayari hapo. Kadhalika tunaona kwamba anna sujuda sahwi huwa makanu ma dhuhila anhu au makanu ma dhahala anhu wa nasiyahu fi salati, kwamba hii sijida ya kusahau zinakuja kuziba ile sehemu ambayo aliyoisahau katika swala yake, kama tulivyoona katika hikma zake sijida ya kusahau kwamba ni jabrun linnaqs, ni kuziba ule upungufu au lile pengo lililotokezea katika swala ya mtu.
Vile vile tunaona kwamba lam yadhkur au lam yudhkar fi hadha alhadith, kwamba haikutajwa katika hadithi hii annahu ba'da sajdatai sahwi tashahada au daa, kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba baada ya hizi sijida mbili za kusahau alileta tashahud au akaomba dua. Sawa, haikutaja hivyo. Bal yushiru qawlahu, bali inamaanisha kauli yake aliposema kabla an yusallim, yani alileta hizi sijida mbili kabla ya kutoa salamu, annahu sallama ba'daha, ya kwamba yeye alitoa salamu baada yake, yani baada ya hizi sijida mbili, bila tashahudin wala faslin, bila ya kuleta tashahudi nyingine wala kipambanuzi. Sijui tumefahamu hapo? Yaani hapa kinachokusudiwa ni kwamba ukishaleta zile sijida mbili zile, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, tena sio unaleta tashahudi nyingine tahiyatu, sawa, au unakaa hata ndo unakuja kutoa salamu. Yani wewe ukishamaliza tu ile Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, assalamu alaykum, sawa, duna tashahudin wala faslin wala dua, hakuna tashahudi hapo wala hakuna dua wala hakuna labda kitenganishi ukasema nisubiri kidogo ukakaa kimya tu. Inakuwa si pahala tena pa kusubiri, kwa sababu unakuwa ushamaliza yale mambo ushayatanguliza. Tayari hapo eh? Naam. Kadhalika tunajifunza kwamba fihi turuu sahwi wan nisyani ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi hii tunaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anaweza akasahau na kughafilika. Mtume ambaye sallallahu alaihi wasallam almahfufi bilisma, ambaye amezungukwa na isma, yani kukingwa kutokana na makosa, maasum. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni maasum kwa maana amekingwa kutokana na kufanya makosa. Mimma yadullu, hii ni katika yale yanayojulisha ala anna al-umura al-bashariyya at-tabi'iyya, kwamba haya mambo ya kibinadamu ya kawaida, la tukhillu biismatihi, hayawezi kumuondoshea ule umaasumi wake, ile kukingwa kwake kutokana na kufanya makosa. Yani mitume wamekingwa na yani wamekiwa kinga na Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na kufanya makosa ya wazi kabisa, sawa, kwa sababu wao ni kigezo cha umma. Kwa hiyo wanapokosea inakuwa ni kama vile kukiharibu kile kigezo, na hilo Allah azza wa jalla ameliondosha kwa mitume wake, sawa eh? Tayib. Kwa hiyo kusahau kwa Mtume sallam hatuwezi kusema kwamba hii inaonesha kwamba yeye si maasum. La, haionyeshi hivyo, inaonesha kwamba yeye ni maasum tayari eh? Tayib. Wa inma huwa tashri'un wa ta'limun wa tawjihun li ummatihi. Kusahau huku lengo lake ni kuweka sheria, ni kufundisha na kuelekeza umma wake. Wa annahu madama sahwu yatra'u ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na kwamba madam sahau inatokezea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa innahu la yakunu naqsan fi dini ghairihi, basi hiyo haiwi ni upungufu katika dini yani katika dini mambo mengine, sawa eh? Wa taksiran fi ibadati, na wala haiwi upungufu katika ibada yake, sawa eh? Kwa hiyo yani hii upungufu au hii kusahau haiwi ni mapungufu katika dini ya mtu mwingine asiyekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunaelewana vizuri? Wa taksiran fi ibada, wala haiwi upungufu katika ibada zake. Kusahau kwako hakuharibu hiyo swala yako. Madamu iwahi kumtokezea Mtume sallallahu alaihi wasallam, inaonesha kwamba binadamu yoyote anaweza akatokezewa na mambo yale, lakini tu isiwe tena ndio umepata mwanya sasa. Kwa hiyo fikra zote tena ikawa ndo kwenye swala, kwa hiyo unasahau mara kadhaa wa kadhaa, unasema si sijida sahau ipo bwana. Haitakiwi hivyo, tunatakiwa tujitahidi kadri ya uwezo wetu tusisahau, lakini ikitokezea kusahau pale ndiyo tunaambiwa Kwamba fursa ipo ya kuleta sujud as-sahwi. Naam. Vile vile tunaona kwamba mashru'iyatu sujudi sahwi liman nasiya at-tashahhud al-awwal, kwamba anatakiwa yule aliyesahau tashahudi ya kwanza kuleta tashahud ya kuleta sujudu sahwi. Yani yule aliyesahau tashahudi ya kwanza anatakiwa alete sujud as-sahwi. Kadhalika tunajifunza kwamba anna sujuda sahwi sajdatani, kwamba sijida ya kusahau zinakuwa ni mbili, ni sijida mbili. Sijida za kusahau zinakuwa mbili, sio moja. Inaitwa tu sujudu sahwi, lakini uhalisia wake ni sajdata as-sahwi, sijida mbili za kusahau. Katika hadithi hii tunajifunza ujubu mutabaati al-imam, ni wajibu kumfuata imam fi tarki aljulusi litashahudi alawwal, ikiwa ameacha kukaa katika ile tashahudi ya kwanza, sawa eh? Na hasa ikiwa ameshasimama kikamilifu, sawa. Akishasimama kikamilifu tena wewe hakuna haja ya kumtanabahisha kwa kusema subhanallah, wala hakuna haja ya wewe kubaki kwenye ile tashahud, bali wajibu wako ni kumfuata imam, sawa eh? Wa illam yakun al-imamu wa illam yakun al-ma'mumu nasiyan, hata kama maamuma yeye hajasahau atatakiwa kwa pale amfuate imamu wake, sawa eh? Kwa hiyo inatakiwa katika hii tashahudi ya kwanza tumfuate imamu. Ni tofauti na tashahudi ya mwisho. Usije ukasema kwamba au ukafananisha tashahudi hii na tashahudi ya mwisho kwamba hata kama imamu ameshasimama kuja rakaa tena itakuwa ima kwa magharibi itakuwa ya nne, kwa isha au adhuhuri au lasiri itakuwa ya tano tena nakuja. Kwa hiyo au kwa alfajiri itakuwa ya tatu tena, sawa. Kwa hiyo usiseme kwamba wakati kashasimama kwenye rakaa hizo umuache kwamba ndo umfuate. La, ukiwa una yakini hasa kwamba hii anazidisha, basi unatakiwa umtanabahishe na wewe ubaki pale pale, sawa eh? Usimfuate katika lile, sawa. Akiwa anazidisha rakaa usimfuate, ubaki pale pale mpaka tanabahi arudi, mumalize pamoja. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo hili ni maalum la tashahudi ya kwanza, ni lazima umfuate imam hata akisahau, hasa akishakamilika. Lakini ukimuona kwamba ndio anajitayarisha kunyanyuka, basi pale ndo unatakiwa umtanabahishe, subhanallah. Akirudi basi mtakuwa pamoja, hakurudi mfuate. Tayari hapo eh? Vile vile tunaona kwamba anna tashahud al-awwal, kwamba hii tashahudi ya kwanza laisa min arkani sala, si katika nguzo za swala. Kwa nini? Idh law kana minha, kwa sababu ingelikuwa ni miongoni mwa hizo nguzo za swala, la taayana al-ityanu bihi, ingelilazimika kuileta. Hata kama mtu kashasimama angelilazimika kurudi, lakini kwa kuwa si nguzo, basi ndiyo maana inasameheka kuiacha na mbadala wake ukaleta sujud as-sahwi, sawa eh? Na hii inaitwa kwamba ni wajibat, ni katika wajibat au katika madhhabu ya Kishafi inaitwa ab'ad, sawa eh? Yani ni vile kama viungo vya swala. Tayari hapo eh? Naam. Kadhalika tunaona kwamba anna takbira fi sujudi sahwi, kwamba takbira katika sijida ya kusahau huwa takbiru intiqal, ni ile takbira za kuhama zile zile, Allahu akbar, Allahu akbar, sawa eh? Ndo zile zile. Kadhalika kaunuhu sallallahu alaihi wasallam sajada sajdataini faqat, ni ile kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesujudu sijida mbili tu, dalilun ala annahu idha saha sahwan wahidan, ni dalili inayoonesha kwamba mtu anaposahau sahau moja tu au akthar au zaidi ya sahau moja, yani mambo zaidi ya moja akasahau ndani ya sala yake, takfihi sajidatani faqat, zinamtosha huyo sijida mbili tu, zinamtosha, sawa eh?
Yaani ile kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kasahau kikao, kasahau tashahud, ni vitu viwili. Sawa, sababu kikao kile kinakusanya vitu hivyo viwili. Sasa amesahau vitu viwili, lakini ameleta zile zile sijida mbili. Hii inaonyesha kwamba ukisahau kitu kimoja au zaidi, mwisho unaleta sijida mbili tu, zinabeba yale makosa yote yaliyofanyika katika ile swala, isipokuwa makosa yenyewe yatapokuwa labda ni kuacha nguzo. Kama ni kuacha nguzo, basi itabidi iletwe kwanza ile nguzo, ndipo ziletwe hizi sujud as-sahwi. Tunaelewana vizuri eh? Tutazidi kufahamu zaidi insha Allah kadri tunavyoendelea kusoma mlango huu. Kwa kuwa leo tumeanza tu, basi tufikie hapo. Tutakuja kuendelea biidhnillahi azza wa jalla na darsa ijayo. Hadha wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.